Ambacho kimempita mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika hivi vizuizi vyote hivi hakuna kizuizi hata kimoja ambacho mtu atasema kimempita. Kama huna uzuri, kama sio marafiki, basi utaangukia kwenye kiburi. Kama sio kiburi, basi utaangukia kwenye chochote kilichopo hapa. Au hauwezi kusema mimi amenipita haya yote. Basi kama yote wewe uko vizuri, basi hata kutojali. Mwingine unawezekana kwa hujali tu Mtakatifu aingie. Nimeokoka, napenda Yesu, naenda mbinguni, lakini sijali. Yaani habari za Roho Mtakatifu I don't care. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi nitasoma jinsi tunavyoweza kumpoteza Roho Mtakatifu. Mwanamke akamwambia, Waamuzi 16, 15 mpaka 17, nitaweza kufika mpaka 19. Biblia inasema mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Nitastop hapo nielezee kidogo. Mkristo aliyejaa na Roho Mtakatifu, Mtakatifu huwa anaibwa na kupotezwa. Tulisema pale sababu nyingine ni marafiki. Huyu alikuwa ni rafiki wa Samson wa kike. Anamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Kinachotafutwa ni nguvu za Roho Mtakatifu zitoke. Yaani hapa kinachotafutwa ni nguvu za Roho Mtakatifu zimtoke Samsoni. Nguvu za Mungu zitolewe. Biblia inaendelea inasema umenidhihaki mara hizi tatu. Anambembeleza. Shetani kama shetani anavyokubembeleza. Wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku. Kila siku dhambi inavyokustua. Yako Bwana we, hivi na hivi, inakuwaje? Leo itakuwaje sasa? Leo itakuwaje sasa? Kila siku. Tunaambia huyu mwanamke hakuwahi kumwacha Samson. Kila siku alikuwa akimsumbua kwa maneno yake. Kama wewe unavyosumbuliwa kuhusiana na Roho Mtakatifu. Utaendelea kukaa na Roho Mtakatifu mpaka lini? Inakuwaje? Amen. Na kumuudhi roho yake ikadhikika hata kufa. Umeona? Inafikia kipindi sasa ule ushawishi wa ibilisi kuhusiana na wewe na Mungu wako unakuudhi mpaka kufa. Unasema mimi bana huyu Mungu tena mimi basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huyu Mungu sasa basi hiki kitu kimezidi. Ndipo alipomwambia yote, ndipo alipomwambia yote. Nguvu zimeshachukuliwa za Roho Mtakatifu. Alipofikia kiwango cha kudhikika hata kufa, anasema ndipo alimwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe. Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinatoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafakari sisi mchana wa leo. Tumewaambiaje waliochukua nguvu zetu? Samson alimwambia Delila, wembe wa kupita kinywani mwangu. Sisi tumewaambia nini? Hatuna nguvu. Hatuna Roho Mtakatifu. Kusema tuna mtu kuhusiana na wokovu ni issue. Ikimaanisha kwamba Roho Mtakatifu hayupo tena. Tumewaambia nini? Asubuhi ya leo, hebu twende tukakirudishe kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamnyang'anya Delila. Haleluya. Wangapi wako tayari kumnyang'anya Delila kipawa cha Roho Mtakatifu alichokinyang'anya? Roho Mtakatifu ni wa binafsi. Tumeona sababu hapa tulizozizote kwenye illustration. Moja ya sababu ni kuangalia. Mwingine atakwambia onyeshe mkono, anaangalia jirani yake. Roho Mtakatifu ni swala la binafsi, sio la kaka, sio la dada. Na ndio maana wengine wanajazwa, wengine hawajazwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe, aibu tumeona hapo. Ataniambiaje? Atanionaje? Amen. Naye akamlaza usingizi magotini mwake, mstari wa 19, magotini pake. Kisha akamwambia mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za vichwa. Akaanza kumsumbua nguvu zake, akaanza kumsumbua nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha, lakini hakujua kwamba Roho Mtakatifu amemtoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunamalizia na kusema kwamba inawezekana ukafikiri una nguvu za Mungu kama Samson, lakini kumbe nguvu za Mungu zimesha toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ameshamtoka, anasimama. Wengi ndivyo tulivyo leo. Tunafikiri Mungu anatucheka. Mungu yuko mbinguni anatucheka. Na pengine inawezekana hata sio mbinguni, hata tu shetani mwenyewe, hata tu wanaotuangalia duniani huko. Wasema muone huyu ameshaishiwa. Wao wameona kuliko sisi. Lakini sisi tunataka tunyanyuke. Unajua Samson alikuwa ananyanyuka akifikiri kwamba nguvu bado zipo. Kumbe yeye mwenyewe alishazitoa. Sasa ameshasema huku juu kwamba nitakuwa kama wanadamu wengine, ameshasema. Alafu baadaye tu ananyanyuka tena na kuinuka. Ndivyo tunavyofanya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamteremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanataka nywele zao zianze kuota asubuhi ya leo. Wakati wanataka nywele zao zirudi tena. Haleluya. Usiendelee kusaga ngano za Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetosha kusaga ngano za Wafilisti. Imetosha kuwa watumwa wa shetani. Imetosha kuwa watu 100. Imetosha kuwa watu wawili. Imetosha kuendelea kukaa na umasikini. Imetosha kuendelea kukaa debe tupu. Imetosha kuendelea kuwa wanyonge. Imetosha kuendelea kukaa bila ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetosha, imetosha, imetosha. Amua. Amua. Kama tunataka kanisa letu litoke hatua moja kwenda nyingine, tuwe 200. Kama tunataka tuwe 200 Disemba, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atafanya, ataleta yote. Kila mtu hapa atakuwa kichaa wa Yesu. Wakati mwingine tunaweza tusihubiri, watu wakaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia tu kanisani kwa sababu zipo nguvu, mtu apite anavutwa. Tusimame.